Aje bwana? Vipi?
Safi.
Aha, pole. Gari yako lock hii gari ndio isi.
Sawa, nimeelewa.
Unaitwa nani boss?
Naitwa Daniel Mshana.
Aha.
Yeah.
Daniel.
Yeah, Daniel.
Okay, sema Daniel.
Niko vizuri, nashukuru kwa kupokea.
Aha. Wewe uli apply?
Eh, nimeli apply.
Uli apply? Oh, pesa imeingia?
Pesa iko tayari kwa mfuko.
Hebu nione. Aha.
Ngoja ngoja tu. Chop chop chop.
Very good. Naona pesa zimeingia. So unasema Daniel.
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 Eh.
So Daniel, unapanga vipi kufanya biashara gani?
Sasa hii napangia kufanya biashara, kuendeleza biashara yangu pale sokoni pale.
Aha. Uko na biashara tayari pale sokoni?
Niko na biashara ndogo tu hapo.
Saa hizi capital yako ni eh?
Ah, iko nyumbani kwanza sasa. Sasa nilikuwa nafanya biashara yangu hapo kwa nyumbani, hapo mtaani yani.
Okay.
Ila sasa hizi venye nimepata hii nitaenda kutoka nje, nitafute duka huko nje nifungue biashara hata kama kuuza botiki ya kuuza nguo hapo.
Aha.
Kidogo tu mtumba huu. Ndio.
Oh, ya mtumba.
Eh.
Very good.
Ndio.
So saa hizi biashara yako ni ya kama pesa ngapi?
Biashara yangu ambayo nilianza nayo ni ya kama 6,000 hapo.
6,000.
Eh.
So uko na 22,000.
Sasa na 22 hapa.
Uko na pesa katika savings 3,000.
Eh, yuko.
Ukianzisha, ukisukuma hiyo biashara yako ikisonga songa, tutakuja tena tukufundishe, tukuongezee 25,000 ingine.
Naendelea. Ndio.
Sawa sawa, lakini utafanya bidii.
Ndio. Ah, kabisa.
Ehe.
Eh.
Unafanyia hiyo biashara yako wapi? Unasema ulikuwa unafanya kwa mtaa, lakini saa hizi unataka kutafuta mahali pa kuuza.
Eh, hapo nyumbani tu hapo. Nitatafuta mahali pa kuuza, ndio.
Ehe.
Eh.
Asante sana. So do you know the kind of business, biashara gani?
Nitaingia tu hapo Kongowea nitafute kamera kalikali za mtumba. Nilete mtaani niwauzie mtaani. Ndio.
Very good.
Ah.
Uko na msaidizi, mtu mwenye ataweza kukusaidia?
Msaidizi niko naye.
Ehe.
Eh.
Very good.
Sawa.
Haya, tupigie Daniel makofi. Ako na mpango huyu bwana. Asante sana, nakutakia heri, eh? My very best wishes, Daniel. Basi nafikiri tumefika tamati, si ndio? Wacha niulize tena, wangapi wamepata pesa zao? Bas. Now you know this is not a scam, right? Now everybody confirms it's not a scam. Are we together? So each and every one of you must be responsible. We are not leaving you here. We are going to work with you. We are going to mentor you. We are going to support you until your business stabilizes as we go into the future. Please tell your colleagues, your friends, your village mates, your people from your neighborhood, tell them to go back to *254#.
We have the On the Job Experience Program.
We have the recognition of prior learning program. We will have eventually the program on access to government procurement opportunities. We want them to participate because we want to support more young people. Are we together? And all these programs, your religion doesn't matter, your tribe doesn't matter, your political affiliation doesn't matter. It only matters that you are a Kenyan young person who is deserving. And that is the only requirement of you. So kila mmoja wenu mjipange na sote tutaendelea pamoja. Watu wa Pwani hoye! Vijana hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Mimi nawatakia heri.